Asante, asante. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu milele ndani yetu katika Mungu. Vita vina uigizaji mwingi, vita vina uongo mwingi, vita vina siasa nyingi, vita vina propaganda nyingi, vita vina mauaji mengi, vita vina ukatili mwingi. Katika vita amnaga mtu ambaye yuko sawa na amnaga mtu ambaye hayuko sawa. Vita vitokeapo wote wanakuwa ni manyang'au. Mara nyingi mwanajeshi akiwa vitani anakuwa ni mnyama, anakuwa ni nusu mtu nusu binadamu. Upande wa Urusi amelaumiwa sana kwa kitendo alichokifanya katika sehemu moja inaitwa Bucha kwa mauaji ya halaiki ambaye yametokea katika usiku wa kuamkia Jumapili mnamo mwezi wa 4 mwaka 2022. Hata hivyo, Urusi na Moscow wamesema ya kwamba wao hawahusiki, ni kwa sababu tu matukio hayo na picha hizo ambazo zimekuwa zikitapakaa za watu wakiwa wamepigwa risasi wamelala mtaani katika makaburi ya jumla ni picha za kutengeneza, ni picha ambazo zimetengenezwa na manyang'au ama na upande wa magharibi. Hata hivyo, ifahamike tu ya kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuna picha na video fupi zimesambaa ulimwenguni kote zikiwaonyesha wanajeshi wa Urusi ambao walikuwa wamekwisha jisalimisha, lakini baadaye kidogo wakachapwa risasi tatu tatu na mwisho wa siku kuaga dunia. Nani yuko sahihi? Je, Urusi yuko sahihi au je Ukraine yuko sahihi? Kuna mazambi na machafuko na unyama mwingi ambao unafanywa na vikosi vya Ukraine, lakini huwezi kusikia vikitangazwa ama vikizungumzwa katika vyombo vya habari vya manyang'au, kwa sababu CNN ni ya manyang'au, kwa sababu BBC ni ya kwao, kwa sababu Al Jazeera ni ya kwao, kwa sababu New York Times ni ya kwao, kwa sababu ABC ni ya kwao, kwa sababu YouTube ni ya kwao, kwa sababu Facebook pia ni ya kwao, kwa sababu mitandao yote duniani inasimamiwa ama kumilikiwa na mataifa makubwa na sio mataifa ya mashariki. Ndio maana wao mara nyingi ndio huwa wanaamua ni yapi tuyape dunia, ni yapi tusiwape dunia. Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi nchini Cuba 962? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Syria? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi nchini Afghanistan? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi wa Marekani katika vita vya Korea miaka 953? Nani anakumbuka juu ya unyama uliofanywa na wanajeshi wa Marekani Mashariki ya Kati? Siku zote wao ndo wanaamua kipi dunia ifahamu na kipi dunia isifahamu. Hata hivyo, katika vita nimesema kuna propaganda nyingi. Katika vita kuna uongo mwingi. Katika vita kuna siasa nyingi. Katika vita kuna ulaghai mwingi. Katika vita kuna unyama mwingi. Katika vita, ndio maana wanasema vita visikie tu kwenye redio ya mbao. Hata hivyo, ukiangalia vita vinavyoendelea nchini Ukraine kwa machache tu mpaka sasa ni kwamba watu zaidi ya milioni 12 kuelekea milioni 13 wamekwisha ikimbia nchi yao.
Hata hivyo, mpaka sasa taifa la Ukraine limeingia hasara ya dola za Kimarekani bilioni 800. Hata hivyo, mpaka sasa watu waliouawa wengi bado hawajulikani, kwa maana kwamba katika maeneo ambayo kuna mapigano hakuna waandishi wa habari, hakuna mapaparazi. Bado vifo vinaendelea katika jimbo la Mariupol, katika jimbo la Luhansk, katika jimbo la Donetsk, katika jimbo la Odessa, katika majimbo tofauti tofauti kama Kharkiv, bado mapambano yanaendelea. Afe kipa ama abakwe beki. Ifahamike ya kwamba katika mataifa 197 kuna mataifa 93 wameshapiga kura ya kumwondoa Urusi katika Baraza la Haki za Binadamu Duniani. Hata hivyo, mbali na kwamba Urusi amewekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, lakini wanafiki siku zote hawakosekani. Wanafiki huwa ni wengi mno. Angalia, Marekani amemwekea vikwazo Urusi, lakini Marekani huyo huyo bado anafanya biashara na Urusi, bado anamuingizia Urusi pesa nyingi sana tangu vita vianze. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umemwekea vikwazo Urusi, lakini umoja huo huo bado unafanya biashara na Urusi. Bado mataifa zaidi ya 27 barani Ulaya wanafanya biashara na Urusi. Angali vita vinaendelea, angali vikwazo vimeweka. Wazungu wakati mwingine huwa ni wanafiki sana. Wazungu wakati mwingine huwa wanaangalia maslahi yao. Wazungu wakati mwingine huwa sio wepesi wa kuchukua maamuzi wakijua kwamba maamuzi hayo yatawafanya ile kwao. Wazungu wakati mwingine huwa wanajiongeza sana. Mbali na kwamba Vladimir Putin ameendelea kufanya unyama, ameendelea kushambulia kambi mbalimbali, ameendelea kuua raia, ameendelea kufanya vurugu zote, lakini bado hata hivyo imeonekana wazi kwamba vikwazo vya Marekani, vikwazo vya Umoja wa Kimataifa, vikwazo vya Umoja wa Ulaya vimefua dafu ama vimedunda. Ifahamike ya kwamba Marekani kwa asilimia 16 mpaka asilimia 17 anategemea madini ya uranium kutoka Russia. Na biashara hiyo, mbali na vikwazo vyote ambavyo Marekani amewekea Urusi, lakini hata hivyo bado anafanya biashara na Urusi katika upande wa madini ya uranium. Hata hivyo, ifahamike tu ya kwamba Marekani endapo ataacha kufanya biashara na Urusi katika upande wa madini ya uranium, ataingia hasara dola za Kimarekani bilioni 1 mpaka bilioni 2. Hata hivyo, mpaka sasa hivi tunavyoongea, Marekani ikamwekea Urusi vikwazo sehemu tofauti tofauti, lakini sio kwenye madini ya uranium. Hata hivyo, ifahamike tu ya kwamba Marekani ndio mwagizaji mkubwa wa mbolea kutoka Urusi. Asilimia 16 mpaka 17 ya mbolea ambayo inatumika nchini Marekani inatoka nchini Urusi, na bado hajamwekea vikwazo Urusi katika sekta ya mbolea. Ifahamike ya kwamba Marekani ni mwagizaji mkubwa wa almasi na dhahabu kutoka nchini Urusi, lakini kote huko hajamwekea vikwazo. Ifahamike ya kwamba tangu vita vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ni kwamba mataifa ya Ulaya kwa ujumla wameingiza kiasi cha pesa bilioni 38 mpaka bilioni 39 kwa taifa la Urusi, mbali na kwamba walikubaliana kumwekea vikwazo. Ifahamike tu ya kwamba Marekani ni mtumiaji mkubwa wa mafuta ya Urusi, lakini hata hivyo bado imeonekana wazi mpaka tarehe 25 mwezi wa tatu tayari Marekani alikuwa anafanya biashara na Urusi. Ifahamike ya kwamba baadhi ya mataifa ya Ulaya kama Hungary wao wamegoma kuacha kutumia bidhaa kutoka Urusi. Ifahamike ya kwamba Italy mwenyewe na wao wamegoma kuacha kutumia ama kufanya biashara na Urusi. Ifahamike ya kwamba Ujerumani yenyewe na wao wamegoma kuacha kufanya biashara na Urusi.
Ifahamike ya kwamba Umoja wa Ulaya umetenga shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kuunga mkono ama kumsapoti ama kumsaidia Volodymyr Zelensky. Lakini katika yote hayo ifahamike ya kwamba ndani ya siku 38 Umoja wa Ulaya umefanya biashara na Urusi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 38 mpaka bilioni 39. Hivyo ni wazi kwamba kuna unafiki mwingi ambao umekuwa ukiendelea baina ya mataifa ya Ulaya na uhusiano wao na Urusi na Marekani. Walipoulizwa kwa nini bado mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya biashara na taifa la Urusi, walidai ya kwamba ni mapema mno kukata uhusiano wa kibiashara na Urusi, mapema mno mpaka mwishoni mwa mwaka huu ndo mataifa mengi ya Ulaya yanatazamia ya kwamba yataacha uhusiano wa moja kwa moja na Urusi. Ifahamike ya kwamba kuna mataifa mawili tu duniani ambayo bado yanafanya biashara na Urusi. Mataifa hayo ni makubwa, kwa maana kwamba India bado wanafanya biashara na Urusi, China bado wanafanya biashara na Urusi, Iran, Venezuela, Cuba, Korea Kaskazini na mataifa zaidi ya 100 duniani bado wanafanya biashara na Urusi. Vikwazo hivi ambavyo vinawekwa kwa Urusi sio vyote ambavyo huwa vinafuatwa, maana mwisho wa siku ni kwamba Urusi haitegemei dunia, isipokuwa dunia ndio inamtegemea Mrusi. Wataalamu wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Bara la Ulaya kwa asilimia 40 wanategemea gesi kutoka Urusi. Bara la Ulaya wanategemea mafuta kutoka Urusi. Bara la Ulaya wanategemea madini ya chuma kutoka Urusi. Bara la Ulaya wanategemea mbolea kutoka Urusi. Bara la Ulaya wanategemea nafaka zote kutoka Urusi. Bara la Ulaya wanategemea dhahabu na almasi kutoka Urusi. Bara la Ulaya soko lao lipo nchini Urusi. Bara la Ulaya hawawezi kuendesha viwanda vyao, hawawezi kujenga uchumi wao, hawawezi kuwa na maisha bora pasipo uwepo wa Urusi. Ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwa hatua kuchukuliwa za moja kwa moja dhidi ya Urusi. Na ndio maana mbali na kwamba Marekani ameomba mataifa ya Ulaya yawe kitu kimoja, waungane ili wamwadhibu Urusi, kwa maana kwamba pesa ambazo zimekuwa zikitumika kuleta athari na kushambulia Ukraine ndio pesa hizo hizo ambazo zinatoka bara la Ulaya. Hata hivyo, wamesema wao watakula wapi? Wao wataishije? Viwanda vyao vitaishije? Kwa maana kwamba kuzima ama kufuta uhusiano moja kwa moja katika gesi, katika umeme, katika nafaka na Urusi ni sawa na kuua uchumi wako mwenyewe. Kwa hata hivyo, dunia inamtegemea Urusi na sio Urusi kuitegemea dunia. Ila liwalo na liwe, mtake mstake, maji ambayo umekwisha yafulia nguo lazima tu utayaoga. Wanasema ya kwamba Waswahili, uzee sio busara, na dalili kubwa ya mtu kuwa mchawi ni unafiki. Hata hivyo, wanasema wataalamu mbalimbali ya kwamba kuchamba kwingi siku zote huwa huondoka na mavi. Hata hivyo, usisahau ya kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio hulowanisha chupi. Hata hivyo, usisahau ya kwamba wakubwa wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Hata hivyo, usisahau ya kwamba Urusi ndo kwanza amebadili mbinu badala ya mbinu. Urusi ameelekeza mashambulizi katika taifa la Ukraine mashariki na kusini mwa Ukraine. Bado vita vinaendelea, bado mtanange unaendelea, bado mtoto atumwi dukani, bado hali ni tete, bado patashika ni kushike, vurugu mechi kwangu pakavu tia mchuzi. Baada ya kusema hayo, wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu. Wanasema anaupiga mwingi, lakini anaupiga mwingi uongo. Asanteni sana.